Leo ni siku ya kusherehekea siku ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na vile vile kama tunavyoelewa, hii ni Swahili Villa Online TV inakuleteeni taarifa kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Tanzania wa uraisi, ubunge na madiwani. Katika siku hii ya leo, Swahili Villa Online TV kwa kawaida yake kabisa inaendelea kumfuatilia mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Lissu. Katika ratiba yake ya kampeni yuko katika maeneo ya Ziwa Victoria. Alikuwa amepangiwa kwenda kuongea na wananchi wa Ukerewe. Mahali alipokuwepo alikuwa anatakiwa apande kivuko na kuelekea Ukerewe. Basi katika mbinu za kisiasa ambazo zinaendelewa kufanywa na Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kenye serikali na kinaongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walimkatalia kupanda katika kivuko hicho na kuleta madai ya kwamba kilikuwa kiko katika hali isiyo nzuri kwa ajili ya kusafirisha msafara wake pamoja na magari. Lakini Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliwaambia viongozi wa msafara huo ambao unaongozwa na campaign manager Amani Golugwa, ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba msafara huo unafika katika vituo vilivyopangiwa na ratiba na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ijulikanayo kama National Election Commission kama ilivyokusudiwa. Basi walitumia njia ya mtumbwi kufika kule katika mji wa Ukerewe. Tunayo picha ambayo inaonyesha hapa katika upande wa kulia mnavyoiona Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa na walinzi wake pamoja na Ali Golugwa pamoja na mkewe wakivuka katika kivuko hicho wakitumia mtumbwi kuelekea kule ambako walipangiwa kufanya mkutano. Ukiangalia kwa karibu zaidi wale waliovaa au tuseme maboya pale na kofia nyekundu ni Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa na mkewe ambaye ameonyesha ujasiri wa hali ya juu kumfuata na kuwa pamoja na mume wake ambaye alishambuliwa na kupigwa risasi 16. Na upande wa kushoto kule mwenye kofia ya rangi ya Chadema ni campaign manager wa uchaguzi huu wa chama cha campaign manager wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Golugwa, pamoja na walinzi na baadhi ya viongozi na wahamasishaji katika kampeni hii ambao wamekuwa mstari wa mbele kuleta vuguvugu la uhuru, amani na haki na maendeleo ya Watanzania. Hebu kidogo niicheze tena video hii ambayo inasikitisha sana kuona yale yanayofanywa na viongozi wa serikali katika wilaya ya Ukerewe.
Sawa, tusipofanya hivyo ikazidi, alafu ikaenda shida tena, mimi naelekaje?
Nini kitakachofuata baada ya hapo? Wananchi ambao wakina mama wakipiga makelele na kumwombea Tundu Lissu afike salama anakokwenda kutangaza agano lake la uhuru, haki na maendeleo. Watanzania hao kwa moyo mkubwa zaidi waliusukuma mtumbwi huo na ulielekea katika Ziwa Victoria na kuelekea Ukerewe kupeleka agano hilo la uhuru, haki na amani. Hebu tazama.
Kwa kweli inasikitisha sana ukiangalia jinsi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyowatendea viongozi au mgombea wa kiti cha urais wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia, Mheshimiwa Tundu Lissu amepigwa risasi 16. Hakuna lolote linalofanywa na jeshi la polisi wala serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwatafuta wale wahalifu waliotenda vitendo hivyo. Wamemkatalia kutumia kivuko cha serikali ambacho ni cha walipa kodi na Watanzania. Na unaangalia hapo mwenyewe huu mtumbwi anaoingia katika mtumbwi na wananchi na wakina mama na watoto wakiwa pembeni wakipiga makelele ya kumwombea afike kwa amani kule anakokwenda. Watanzania hawa ambao wanasukuma mtumbwi huo wataingia katika historia ya Tanzania katika miaka mingi, mamia na maelfu, katika historia ya kupigania uhuru kwa mara ya pili katika Tanzania. Inaonyesha na bendera hiyo inaonyesha hali ya amani. Hebu tuangalie tena jinsi ambavyo mtumbwi huo unavyoendelea na safari yake. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, na hii itaandikwa vile vile katika historia ya Tanzania. Mheshimiwa Tundu Lissu aliwasili katika mji wa Ukerewe na kupokelewa na maelfu na maelfu ya Watanzania ambao walikuwa wakimsubiri siku nzima, na alizungumza na kutoa hotuba moja nzuri sana ihusiano na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati akipigania uhuru na kuandika vitabu juu ya uhuru, haki na amani ya Watanzania. Taarifa hii inaletewa na Swahili Villa Online TV kutoka katika studio za Columbia, South Carolina, vile vile na mtengenezaji wetu wa vipindi Abdul Shatiri ambaye yuko katika jiji kuu la hapa Marekani, Washington DC. Anayezungumza naye ni Dr. Patrick Nigula kutoka Columbia, South Carolina.